Taarifa iliyotolewa na TFF inaeleza kuwa shirikisho hilo limechomoa kuandaa mashindano hayo kwa sababu ya kubanwa na ratiba. TFF ilipanga timu ya Yanga kuwa mshiriki wa mashindano ya Kagame yaliyopangwa kufanyika Juni hadi Julai mwaka huu, lakini kutokana na ratiba ya Kombe la Shirikisho Afrika kipindi cha Juni hadi Agosti, Yanga watakuwa kwenye michuano ya CAF, hivyo ushiriki wao CECAFA utakuwa mgumu. Kitendo cha TFF kukacha kuandaa michuano hiyo kinaashiria pigo la pili kwa CECAFA, kwani awali iliamuliwa michuano hiyo ifanyike Zanzibar, lakini ghafla Zanzibar ikatangaza kujitoa kuandaa kwa sababu zilizo nje ya uwezo wake. Pamoja na TFF kudai imebanwa na ratiba ya kitaifa na kimataifa, lakini duru za ndani ya TFF zimeiambia Star TV kuwa hicho ni kisingizio tu, ila ukweli ni kuwa shirikisho hilo kwa sasa halina fedha za kuandaa michuano hiyo. Wanachama wengi wa CECAFA wamekuwa wakiingia mitini kuandaa michuano ya Kagame kwa kuwa CECAFA wenyewe hawatoi chochote katika maandalizi. Hatua ya TFF kuingia mitini kuandaa michuano hiyo dakika za mwisho kunaibua hofu ya kutofanyika kwa mashindano hayo kwa msimu huu. Pia kitendo cha TFF kujitoa kuandaa mashindano ya Kagame ni mtikisiko mkubwa ndani ya baraza hilo, kwa kuwa Tanzania ndiyo kimbilio lao, yaani mambo yakishindikana kote huletwa hapa. Ahmed Ally, Star TV, Dar es Salaam.